NJWEG TV.
Kile nataka niongezee ni kushauria wa vijana wenzangu wa Washingtoni wenyewe wanaishi makina Arlington kule, yani wanategemea tu maisha ya kukaa kwenye magari tu, hawaachi kutumika, yani wavivu sana, ilfo waache uvivu nao warudie kazini, tupambane wanangu.
Wavivu sana. Yeah, wengi wapendi kazi.
Juu Amerika hatukuja hapa kuenjoy tu maisha, tulikuja kutafuta. Hapa sio nyumbani kwetu huko. Nyumbani kwetu ni Afrika kule. Tujitafute, tujenge nyumbani.
Yeah, nadhani wamekusikia. Una boy, una girlfriend?
Kwa sasa hivi niko single kwa sasa hivi.
Kwa nini upo single na wadada ni wengi lakini?
Hamna wadada humu, ni wasenge wote hawaelewi.
Ah, no, no. Wapo. Unakuwaje single kabisa? Bogare kama we kabisa yani eh?
Sijui kwako wewe ndio unakuwa waona, lakini mimi sijaona hata dada mwenye nafurahiwa na roho yangu.
Kuna ndege napita kukuwa na mpenzi ilikuwa lini?
Nadhani mwezi ilikuwa mwezi wa
Ex wako aliniambia. Okay.
Ilikuwa mwezi wa 6 hivi.
Oh, kwa hiyo hujawahi tena kumkumbuka ex wako nini? Kumisi, kumwandikia message na kumisi.
Hamna, kwa hivi tunapambana tu na upo tu.
Pesa zipo.
Pesa haziwezi kukosekana.
Ni kweli pesa zipo.
Ya mzigo upo mzee, si unajua?
Juzi unajua nilifanya interview na wewe juzi, sijui kama unakumbuka. Sasa ile kitu imeleta sana story. Imeleta story sana kwa watu. Yaani tuliongelea sana maisha huku USA, ukasema maisha ni mazuri. Unaona, sasa watu waliongea sana wakasema eti bado we ungali mtoto mdogo, hujajua jinsi gani, yani ungali mtoto
Ego hapa yeye ninao kabisa. Sikosagi.
unao, so tunatarajia lini ndoa?
Kwa sasa hivi ndoa uongo kabisa. Yaani ndoa sasa hivi uongo, lakini mambo ya kukanyaga ni kawaida, si unajua?
Acha kwa nikimbie kidogo. Mpenzi wake wa Mr. Eagle, nakupa pole. So ndo hivyo ndugu mtazamaji, kama hivi mnavyoona tuko hapa tukipiga mastori. Tunakuja sasa kwa so this is Mr. NJWEG TV, na bila kusahau make sure umesubscribe na kushare na kucomment. Na leo hii hapa niko na watu wa badi. Naona wamewakawaka kabisa na tunaenda piga nao mastori. Ni aje blaza, kwa majina unaitwaje mzee?
Kwa majina naitwa Jackson Sterling.
Yes, Jackson Selling, unaishi maeneo gani?
Mimi naishi Lake Stevens hapa Washington State.
So naona kuna mwingine mzee pale iko kwenye simu. Ni aje?
Sana kiongozi.
Ya, uko fresh.
Yeah.
Kwa majina unaitwaje?
Oh, kwa majina naitwa Kelly Eagle.
Nadhani Kelly Eagle ni mtu ambaye mnamzoea sana, si mara kwanza yetu kufanya naye interview, so tunakuja naye tupige naye ma story hapa. Ni aje?
Shwari tu.
Mzuka,
Ya mzuka.
unajishughulisha na mambo gani sasa?
Ya, mimi najishughulisha na kazi mbalimbali tu.
Na leo hii tunajua kitu ambacho tunatazungumzia.
Hamna sijui.
Tunatazungumzia maisha Marekani. Nimepata habari yako, uliahidi sana watu wengi Afrika.
Ya, kwa ahidi watu wengi Afrika haikosekanagi mwanangu.
Sasa shida ni hii, uliwaahidi siku utafika huku Marekani utakuwa na wasapoti wale wa jamaa wako. Sasa wewe ulivyofika huku wanakupigiaga simu unawablock, wengine unawadanganya eti utawatumia pesa, ile siku ikifika unageuka. Sasa ni kwa nini unawafanyia hivyo?
Ya, sometimes wanasemaga hauwezi timiza nani ahadi ya watu wote, unakuwa timiza ya mmoja mmoja kwanza, unajua.
Sasa swali nakuuliza ni hivi, ni kwa nini watu wengi wakifika sana huku Marekani wanafika wanakataa kuongea na wajamaa walioacha Afrika, ni kwa nini?
Inafatana na hali ya kila mmoja. Yeah. Kuna watu wenyewe wanafikaga hapa wanaendelea kuongea na rafiki zake, na kuna wengine wenyewe wanafikaga wanasahau kabisa, mpaka na familia wanasahau.
Sasa tunakuja kwa mzee mzima niache.
Yeah, sana mzee, inakuaje?
Fresh, uko sawa?
Yeah, niko fresh kabisa.
Ya, ulisikia hicho kitu chenye nimezungumzia. Sasa hicho kitu inakuwaje? Wajamaa wengi wanafika huku wanablokiwa jamaa, wengine hawataki kuongea nao, so inakuwaje?
Ah, unajua
Maana nimepata habari zenu kabisa, yani nimekuja hapa kuwatafuta meseji zenu. Kwa jamaa wanalalamika eti ya watu, yani mnawablock sana, yani hawaelewi shida nini.
Unajua kitu kimoja mzee, haya ni maisha, na kama haya ni maisha, unajua sisi tuko Marekani ni tofauti sana na kule Afrika. Na unajua sisi tunatumia simu na muda wote tuko hewani. Na kama muda wote tuko hewani, yaani unakuja kujikuta umepigiwa simu na watu 15 au watu 6. Sasa wewe ni mtu gani ambao utaweza kuwamaliza wote, uanze mmoja mmoja, yani mpaka wote 15 wafike au watu watano wafike? Ndio unakuwa unaangalia wale watu muhimu ambao wewe unaweza ukaongea nao, kwa sababu huwezi ukaweza wote.
Kwa ndo mnaamua kuwablock sasa.
Amna, mimi sijawahi kumblock mtu, labda kijana hapa kama ashawahi kublock mtu, ila mimi sijawahi kumblock mtu kabisa.
Ah. Ya, vipi sasa maisha yanasemaje, ha? Mfuko huko pesa zipo?
Ah, upo tu. Pesa ziwezi kosekana.
Ni kweli pesa zipo?
Ya mzigo upo mzee, si unajua?
Juzi unajua nilifanya interview na wewe juzi, sijui kama unakumbuka. Sasa ile kitu imeleta sana story. Imeleta story sana kwa watu. Yaani tuliongelea sana maisha huku USA, ukasema maisha ni mazuri. Unaona, sasa watu waliongea sana wakasema eti bado we ungali mtoto mdogo, hujajua jinsi gani, yani ungali mtoto. Kwa hiyo hicho kitu waliongea ni kweli au inakuwaje?
Kiukweli mimi ni mtoto wa mama kwa sababu mimi sikujizaa, nimezaliwa na mama. Yeah.
Kwa kitu cha waliongea kama bili ni mingi, unawaambia aje hicho kitu? Wewe walisema kweli huku maisha ni magumu, sasa wewe na ukasema eti pesa zipo. Eh?
Sasa kama wewe unafanya kazi unakosaje pesa? Hata kama okay tunalipa nyumba ndo kabisa mtu unakosa pesa.
Kwa ni vijana wa ovyo hao jamaa.
Hao vijana wanaongea hivyo ni vijana wa ovyo, tena wale walevi, na mara nyingi sana najua wanaongea ongeaga hivyo ni wale masteti huko sijui Mayowa sijui Indianapolis, Kentucky, ndio wanaongeaga hivyo. Lakini huko huku aweza kaongea hivyo.
Ah. Ni kweli
Yeah, ni kweli.
vijana wa ovyo sana.
Ah, tena waovyo tena wasenge sana.
Mbona kama unawatukana lakini?
Yeah, Joe anaongea ujinga.
So tunakuja kwenye point direct. Una boy, una girlfriend?
Ah, kwa sasa hivi niko single kwa sasa hivi mwanangu.
Kwa nini upo single na wadada ni wengi lakini?
Hamna wadada humu, ni wasenge wote hawaeleweki.
Ah, no, no. Wapo. Unakuwaje single kabisa? Bogare kama we kabisa yani, eh?
Ah, sijui kwako wewe ndio unakuwa waona, lakini mimi sijaona hata dada mwenye nafurahiwa na roho yangu.
Ah, kuna ndege napita ndugu mtazamaji. Yaani ningeisukuma kule iende direct na tutilia fuyo sana. Mara mwisho yako kuwa na mpenzi ilikuwa lini?
Ah, nadhani mwezi ilikuwa mwezi wa
Ex wako aliniambia. Okay.
ilikuwa mwezi wa 6 hivi.
Oh, kwa hiyo hujawahi tena kumkumbuka ex wako nini?
Hamna.
Kumisi,
Hamna.
kumwandikia message na kumisi.
Hamna, kwa hivi tunapambana tu na kutafuta hela mwanangu.
Ah, inakuwaje she?
Fresh fresh mzee.
Una mchumba?
Igo hapa ye ninao kabisa. Sikosagi.
Unao, so tunatarajia lini ndoa?
Kwa sasa hivi ndoa uongo kabisa. Yaani ndoa sasa hivi uongo, lakini mambo ya kukanyaga ni kawaida, si unajua.
Acha kwa nikimbie kidogo. Ah, mpenzi wake wa Mr. Eagle nakupa pole. So ndo hivyo ndugu mtazamaji, kama hivi mnavyoona tuko hapa tukipiga mastori. Tunakuja sasa kwenye point kiujumla. Maisha hapa Washington yakoje?
Maisha hapa Washington yako kawaida tu gisi unayaona. Yeah.
Kila kitu kiko poa. Watu wengi wanasema maisha ya Ulaya ni magumu, sijui nini, mayani vitu viko vigumu sana. Ni kweli ama ni uongo?
Yeah, maisha ya Ulaya ni kuyazoea tu. Hayako magumu na yako kawaida, ni kupambana tu. Yeah.
Vipi maisha anasemaje huku, yako fresh Marekani nini?
Yeah, maisha yamekaza, yako vizuri, yako vizuri kabisa.
Na enjoy
Yeah.
hapo fresh kabisa. So hii ni Mr. NJWEG TV na kama mnavyoona tulikuwa hapa tukipiga mastori. Kuna kitu cha kuongezea watazamaji ama inakuwaje?
Kitu cha kuongezea watazamaji ni kwamba nilitaka tu niwashauri au niwaambie vijana ambao wanakuwa wanaishi masteti za huko. Unajua vijana wengi walizoea kuwa wanalelewa, sijui yani kila kitu mama ampe, kila kitu mama ampe. Sasa nataka kuyaleta yale maisha ya kule aje ayalete huku. Na wanaoongea kwamba sijui maisha ni magumu hapa Marekani wale ambao hawafanyi kazi. Kwa sababu mimi siamini kama kijana ambaye anayefanya kazi anaweza kuona maisha ni magumu. Ya, kwa hiyo wajitahidi wawe wanafanya kazi, watafute pesa ndio waone kama maisha ni magumu au kama sio magumu. Lakini kwa upande wangu mimi nafanya kazi, mimi sioni kama maisha ni magumu.
Watu wanaoongea hivyo ni wavivu sana, wapendi kufanya kazi, wanategemea wazazi.
Yes, unaona mimi na huyu jamaa umekuta tumeongea posho na tumesema kama maisha ni magumu hapa kwa sababu tunajua tunafanya kazi, tunapata hela, tunaona maisha ni mazuri sana.
Yeah, ni kweli kabisa.
Kitu gani ambacho unataka kuongezea kwa watazamaji wa kina Mr. NJWEG TV?
Kia nataka niongezee ni kushauria wa vijana wenzangu wa Washingtoni wenyewe wanaishi makina Arlington kule, yani wanategemea tu maisha ya kukaa kwenye magari tu, hawaachi kutumika.
Yeah. Wavivu sana.
Yani wavivu sana, ilfo waache uvivu nao warudie kazini, tupambane wanangu.
Yeah, wengi hawapendi kufanya kazi.
Juu Amerika hatukuja hapa kuenjoy tu maisha, tulikuja kutafuta. Hapa sio nyumbani kwetu huko. Nyumbani kwetu ni Afrika kule.
Kabisa.
Tujitafute, tujenge nyumbani.
Yeah, nadhani wamekusikia kabisa. So bila kusahau hii ni Mr. NJWEG TV. Yeah, see you next time. Bye bye.